Ni kwamba kufikia sasa hakimu Stella Mutuku ameweza kumpata Nahashon Mutua kuwa na hatia ya kuweza kumuua Martin Koome akiwa katika kile kituo cha polisi cha Ruaraka, na kesi hiyo ni kwamba mshukiwa huyo ataendelea kuweza kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruaraka na kesi hiyo itakuwa inasikilizwa tarehe 20 mwezi huu wa 12 mwaka 2018. Ni kwamba alikuwa anajaribu kuweza kujitetea, lakini kesi inavyoendelea ni kwamba bado anaonekana anakabiliwa na mashtaka hayo na kwamba atasalia kizuizini hadi tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu ambapo ndio hukumu itaweza kutolewa rasmi. Lakini kufikia leo ni kwamba kwa mujibu wa ushahidi unavyotolewa ni kwamba bado mashtaka yale yanamkabili aliyekuwa OCS Nahashon Mutua, lakini bado uamuzi kamili haujatolewa, kumaanisha kwamba tutasubiri hukumu ya mahakama kamili, lakini kufikia sasa bado mashtaka yale bado yanamkabili. Kwa hiyo kesi hiyo itabidi kuweza kuifuatilia tarehe 20 mwezi wa 12 ili kuweza kujua mbivu na mbichi. Mbali nayo ni kwamba